Leo nataka tuangalie maajabu 13 ya nuru. Ay. Maajabu 10 na ngapi? 13 ya nuru. Maajabu 13 ya nuru. Sema nuru. Nuru ina maneno mengi, mwangaza, muwako, hayo maneno yote tunatumia kwenye Biblia. Mwanga. Lakini ningependa kutumia neno nuru ambalo kwa Kiingereza ni light. Kuna maajabu 13 ya nuru. Na labda niseme hivi kwa sababu yapo mambo mengi sana kuongelea nuru, lakini huwezi kuongelea yote. Nichague tu baadhi. Moja wapo kitu ambacho nitakiongelea ni kwamba tunaposema nuru, Yesu Kristo ni nuru, na wewe uliyempokea Kristo unageuka kuwa nuru. Sema maneno hayo, piga kifua, sema Yesu Kristo ni nuru, na mimi nilipompokea Kristo Yesu nimekuwa nuru. Sema Yesu Kristo ni nuru. Ni siku nilipompokea Kristo nilipokea nuru na nikawa nuru. Yohana 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, naye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Umeona vitu hapo? Now, hili andiko linasema Yesu anajisema mimi ndo nuru ya ulimwengu, lakini atakayenifuata hatakuwa gizani, atakuwa nuruni na atakuwa na nuru. Lakini halielezi lile andiko kwamba na sisi ni nuru, ila linasema tutakuwa na nuru. Mpaka uende kwenye maandiko mengine ambayo yanatuambia na sisi baada ya kumpokea Kristo, sio tu kwamba tumekuwa nuruni, sisi ni nuru. Now, Mathayo 5:14. Ninyi, sema mimi. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Point yangu kubwa hapo ni ile sentence A. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. So Kristo ni nuru na sisi ni nuru. Nataka uanze kupata hiyo picha kwamba unapojiangalia, haijali hata kama umevaa mavazi meusi kama huyu, wewe ni nuru. Kwa sababu nuru yako haiko kwenye mwili, iko mahali pasipoonekana. Kwa hiyo wewe ni nuru. Kwa hiyo unatakiwa ujijue unapotembea. Na watu waelewage kwa nini mtu ambaye nuru yake ni kubwa hata pepo anamuogopa. Kwa sababu pepo amwangalie mtu kwa nje, anaangalia kilichomzunguka. Nasema hivi, mmezungukwa na nuru.
I receive.
Hapo ulipo umezungukwa na nuru.
I receive.
Upande huu umezungukwa na nuru.
I receive.
Upande huu umezungukwa na nuru.
I receive.
Upande huu umezungukwa na nuru.
I receive.
Sema mimi ni nuru. Jambo jingine ambalo nataka kufahamu, nimesema unaweza kufundisha vitu vingi kuhusu nuru, nachambua vichache. Jambo jingine ambalo nataka ulifahamu, Mungu huwa anatumia vitu mbalimbali kukukumbusha wewe kwamba ni nuru. Kwa mfano jua. Jua pamoja na kazi zake zote za kisayansi, lakini huwa linatumika sana kumuelezea mtu aliyeokoka au kumuelezea mtu wa Kristo. Jua, mwangaza, huwa vitu vyenye mwanga kwa ujumla Mungu anavitumia, tutaona baadaye kwa Mungu anavitumia kuelezea nuru, sio vinavyokupa nuru. Hapa lazima nifundishe kidogo kwa sababu kuna mgogoro wa kiitikadi. Na angalia, Yesu Kristo aliwahi kuutoa mwili wake. Na wote mnajua hii ni fundisho maalum, ni fundisho common la Kikristo kwamba aliutoa mwili wake na akaitoa damu yake ili tukombolewe kama fidia. Lakini lengo la Kristo hakutaka kamwe tusahau hilo tendo. Katika vitu ambavyo Kristo hataki wa Kristo wasahau. Huwa kuna somo nafundisha linaitwa mambo ambayo Biblia imesema usiyasahau. Sasa sio somo letu, moja wapo ni hii. Katika fundisho ambalo Yesu alisisitiza akasema watu wasisahau, ni fundisho la kuteswa, kufa na kufufuka. Anasema hivi, watu hawataki kusahau. Kivipi? Kuna mwanamke mmoja, maandiko anasema alikuwa mtenda maovu. Alipoambiwa Yesu yuko nyumba ya mtu mmoja anaitwa Simoni, yule mwanamke akaenda kutubu kwa Yesu. Alipoenda kutubu kwa Yesu, alikuwa na kibweta. Kibweta ni a jar au a box. Alikuwa na kibweta ambacho kimejaa manukato. Kile kibweta, Biblia inasema alikuwa amewekeza pesa nyingi kwa ajili ya manukato. Akaona sina chochote cha kumpa huyu Yesu, sio kumuonga ili anisamee, kama shukrani.
Lakini pia ilikuwa ni ishara kwamba maisha yangu si kitu kama nina vitu vya thamani lakini roho yangu haina amani. Kwa kumuonyesha Yesu kwamba mimi nimetubu, akachukua vitu vyake vya thamani akavunja pale. Akapasua kile kibweta na mafuta yakaanza kumwagikia Yesu wapi? Miguuni. Akampaka Yesu kwa mafuta. Watu wakaja wakamgombeza Yesu wakasema, wewe unakubalije fedha ya thamani inaharibika hivi? Yesu akamwambia hivi, hata kama pesa imeteketea hapa, ila mwanamke huyu amefanya jambo kubwa, na kila injili itakapohubiriwa likumbukwe tendo hili. Yesu akaendelea kuambia, nitawaambieni sababu kwa nini tendo hili likumbukwe. Yesu akatoa sababu, akasema ameniandaa kwa ajili ya maziko yangu. Lakini akasema tendo alilolifanya la kuniandaa mimi kwa ajili ya maziko yangu litahubiriwa siku zote. Neno litahubiriwa siku zote maana litakumbukwa siku zote. Kwa nini likumbuke? Kwa sababu linahusiana na maziko yake. Jambo la Yesu kuutoa mwili, kuteswa na kufufuka, huwa anataka watu wasisahau. Okay. Mfano wa pili, Biblia inasema katika siku ile, usiku ule, akatoa mkate akaumega, na akatoa kikombe cha mzao mzabibu, akamshukuru Mungu, akawapa wanafunzi, akawagawia, akasema kunyweni, na mwisho akawaambia hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. So swala la mwili wa Kristo, kutoa mwili na damu, anataka vikumbukwe daima. Na ili tusisahau, ndio maana akasema mkate huu ni mwili wangu. Kwamba mimi huu mwili hamtauona kila siku, lakini kila muonapo mkate huu ni mwili wangu. Akasema damu yangu hamtaiona kila siku, muonapo mzao wa mzabibu ni damu yangu.
Oh yes.
Ndio maana akatuachia kitu kinaitwa ushirika mtakatifu, Holy Communion, meza ya Bwana. Tunapokuwa tunashiriki meza ya Bwana sio ili tushibe. Tunapokuwa tunashiriki meza ya Bwana, Biblia inasema fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Na swali langu rahisi katika darasa langu, ili tukumbuke mateso na kufa kwa Kristo na kufufuka, tunafanyaje kanisani ili tukumbuke? Tunashiriki nini? So mnapokuwa mnashiriki mkate ule wa kawaida na mnashiriki kikombe cha damu, anasema fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Maana yake Yesu hataki kifo chake, mateso na kufufuka visahaulike. Na ndio maana yule mwanamke alipojihusisha na kumwandaa mwili wake kwa ajili ya maziko, akasema injili yake ihubiriwe kila siku na mahali kote. Na ili tusisahau, akatupa mkate, akatupa na nini? Na divai. Swali langu, mkate ni mwili wa Yesu kabisa? Yes, angalia kwenye screen yako. Angalia, umeona mkate? Huo ni mkate. Hicho ni kikombe cha nini? Cha divai. Sasa unapoona mkate ni kiwakilishi cha nini? Mkate wa mwili. Na kikombe cha divai ni kiwakilishi cha nini? Damu iliyomwagika. Kwa nini alitupatia? Mojawapo ya reason ni kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hataki tusahau. Kwa hiyo ni kawaida ya maandiko kutumia vitu ili tusisahau. Okay. Na anajua habari za Nuhu. Sema Nuhu. Maandiko yanasema Nuhu, kipindi cha Nuhu Mungu alisema jenga nini? Safina. Wakati anamwambia jenga safina, watu wengine wakapuuzia. Mungu akaleta gharika. Akaua wanyama, akaua nani? Akaua na ndege na kila na watu. Maandiko yanasema Nuhu akamwambia Mungu, hii kitu imekuwa mbaya sana machoni pa nchi, hadi miti imeangamia, kila kitu kimeangamia. Biblia inasema Mungu akamwahidi Nuhu, sitagharikisha ulimwengu wote. Na ndio maana hata leo pakitokea mafuriko, panatokea China, juzi pametokea su wapi huko, panatokea hapa, panatokea hapa Msumbiji, majirani zetu hapa, panatokea wapi? Hakuna mafuriko yashawahi kutokea dunia nzima tena. Kwa nini? Biblia inasema Mungu aliweka upinde wa mvua, akasema iwe ishara na kumbukumbu. Kila mtakapoona upinde mkumbuke agano nimewaambia sitaangamiza. Kwa hiyo ni kawaida ya Biblia kuweka kitu cha kutukumbusha.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
So upinde wa mvua unatukumbusha nini? Kwamba Mungu aliagana na sisi ya kwamba hatagharikisha dunia nzima kwa maji. Na ili akumbuke kila akiona upinde. Na ndio maana unapoona upinde ujue palikuwa patokee gharika ya dunia. Kuna kitu kimechukizwa Mungu duniani. Kwa hiyo Mungu anaweka upinde haraka. So Mungu anapotaka kuwagarikisha wanadamu kutokana na matendo yao, ule upinde unasimama, Mungu anarudi anakumbuka agano aliyoagana nani? Na Nuhu. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia vitu kutukumbusha hivyo. Na leo nitatumia mshumaa kukukumbusha nuru.
Oh yes.
So mshumaa nitakaotumia leo sio nuru ya ulimwengu. Wewe ndio nuru ya ulimwengu.
Oh yes.
Ila nitautumia kukukumbusha wewe ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu.
Oh yes. Oh yes.
Sijaona mikono. Nyosha mkono, sema mshumaa sio nuru ya ulimwengu. Mshumaa sio nuru ya ulimwengu huu. Mimi ndio nuru ya ulimwengu huu. Ila mshumaa utatumika kila nikiona ile nuru nikumbuke mimi ni nuru ya ulimwengu. So there is a problem kwenye itikadi za kidini. Mnaenda na mishumaa kanisani. Yeah, it's just kutukumbusha sisi ndo nuru. Na unyanyua mshumaa wako. Sema mshumaa huu. Sema mshumaa huu sio nuru. Japo anatoa nuru. Nuru halisi. Nuru halisi ni Yesu mwenyewe. Na nuru nyingine ni mimi niliyempokea Yesu. Ila nuru hii leo ikiwashwa itanikumbusha mimi ni nuru ya ulimwengu. Amen. Tunza mshumaa wako. Leo kitaeleweka hapa.
Oh yes.
Nasema leo kitaeleweka hapa.
Oh yes.
Sasa kuna maajabu 13 ambayo Mungu anataka tuyajue leo ya nuru. Maajabu ya kwanza tuiangalie yote. Are you ready? Good. Now, maajabu 13 ya nini? Ya nuru. Maajabu ya kwanza, kushinda. According to the scriptures, nuru iliyowekwa ndani mwako haikuwekwa tu. Ulipewa nuru ili ushinde. So unapokuwa una compete, mtu anaye compete na wewe, if you have greater light,
Oh yes.
kama kuna vitu ulikuwa ukishindwa, leo nataka nuru yako iliyo ndani ya mke, na nataka uanze kushinda, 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 kushinda.
Oh yes. Oh yes. I receive it.
Leo kama una mtoto anashindwa mitihani,
Oh yes. Oh yes.
au wewe mwenyewe unashindwa mitihani, ipo nuru.
Oh yes. Oh yes.
Kama unashindwaga interview,
Oh yes. Hey.
ipo nuru. Kazi ya nuru ni kufanyaje? Kushinda. Angalia mwenzako mwambie, nuru kazi yake ni kutenda maajabu ya kushinda. Mwambie mwenzako kwa nguvu zote, utashinda. Yohana 1:5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mtafutie NIV. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Maana yake kazi ya nuru ni kushindana. Mtu mwenye nuru huwa anatafuta nani anani challenge, mchawi gani anani challenge hapa.
Oh yes.
If wanakuchallenge na una nuru, I assure you in the name of Jesus, you will overcome.
Oh yes. I receive.
You will overcome.
I receive.
You will overcome. You will overcome.
I receive. I receive.
You are an overcomer.
I receive it.
Tell your neighbor, I am an overcomer. NIV. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. So you are an overcomer. Kwa nini? Kila kinachokuja kwako chenye asili ya giza, nguvu za giza, uchawi na ushirikina, kinapokuja mbele yako, you shall overcome.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive it.
So leo tunapowasha nuru, sio kwamba ndo unapoanza ku overcome. No, ni kukumbusha kwamba acha kudhani wewe unashindwa.
Oh yes.
Acha kudhani wewe ni wa nyuma.
Oh yes.
Acha kudhani wewe ni mkia.
Oh yes.
Leo tunakukumbusha you are an overcomer.
Oh yes. I receive it.
Angalia mwenzako mwambie, hey, usinichukulie poa. Tikisa mwambie usinichukulie poa. Umeketi na mshindi hapa na zaidi ya washindi. Mimi hapa. So leo nitakuelekeza utakapowasha mshumaa pa, hey,
Hey.
utaenda nao mshumaa sehemu nitakayokuelekeza, na utauweka, kuna namna utakavyoomba.
Oh yes.
Kumbuka, auombi mshumaa, ni kiwakilishi, kama vile mkate ulivyo kiwakilishi cha mwili wa Yesu.
Oh yes.
Lakini mkate sio mwili. Pindi unapouona mkate unakumbuka mateso ya mwili wa Yesu, Unapoona divai unakumbuka damu iliyomwagika.
Oh yes. Oh yes.
Nataka ukiona nuru leo unakumbuka mimi ni mshindi.
Oh yes. I receive.
Hata kama unaenda mahakamani. Hai, naongea na watu hapa.
Oh yes.
Hata kama unaenda mahakamani, takuelewa jinsi ya kutumia nuru.
Oh yes.
Tatizo lenu huwa mnasahau. Mnashika mafundisho wiki mbili. Hata kama fundisho inafundishwa, fundisho ishi nalo milele. Hata siku ukiwa mwenyewe, nitakufundisha jinsi ya kuwasha mshumaa na kwenda nao ukiingia mahakamani. Ket. Maajabu ya kwanza ya nuru. Imagine eti wewe ni nuru ya ulimwengu afu kila siku unashindwa. Wakati Biblia inasema nuru yang'aa na hakuna cha kuliweza. Na hakuna cha kuweza hiyo nuru. Light shines in the darkness and darkness cannot comprehend it. Cannot. Afu unaenda una nuru ya ulimwengu, every time wewe ni wa mwisho, every time wanashinda wengine interview. Wewe nataka muwe wakorofi. Shida nikiwafundisha ukorofi kama Mtalemwa hamtaki. Sometimes naenda kwenye interview, sio kwamba unaitaka kazi, nishinde tu niangalie nuru bado ipo. Just kupima hii bado na nuru. Ukishafaulu unamwambia no, sihitaji kazi. In fact, I'm okay. Nawaza mtu yeyote alinifuatia wa pili mpeni. Mwambie mwenzako test zali. Unajaribu. Sometimes nenda ushindane bei ya gari. Bei gani? Milioni 40. Unamkomalia, una test nuru, nitakupa 20. Na una mpango wala. Paka nakubali basi leta hiyo, mwambie okay. Kwa sababu hamna dhambi ya kubargain, haipo duniani. Business haipo. Kwenye business ni business. Hakuna dhambi pale. Hakuna mtu ana dhambi ya kubargain. Ni just na test nuru kwamba there is no one who will overcome me. Ona imani za watu hivyo ndogo, ona. Ka test nuru uliona, kakemee pepo. Lile ambao wanasemaga ni sugu. Sema mimi naenda. Fire, fire. Moto, moto. Moto, naachia nuru. Unamwambia let there be light. Let there be light. Naachilia nuru. Ikawe nuru. Ikawe nuru. Utashangaa pepo. Ti. Watu wanakuuliza. Ha. Watakwambia huyu pepo huwa hatoki. Umefanyaje? Unaambia hakuna yote kushinda nuru. Test kama una nuru. Unakaa hapo unasikia kitu, wewe kitu unashindwa. Eti jamaa lina nuru halijawahi kuoa, linakataliwa kila siku. Baada ya ibada test nuru. Haleluya. Wewe unakataliwaje kila siku? Sina nuru. I want to marry you. Na nenda straight, I want to marry you. Alafu wakati huo unaachia ndani, unaachilia nuru. Nitakufundisha jinsi ya kuachia nuru. P, alafu unachakishia. Nuru inamfunika. Alafu unasikia anatoa jibu la mzunguko lakini ndio hilo hilo. Unasikia I have decided. Usiulize decide what. Mimi anaume nayo ndio mingine mpumbavu. Inajibiwa vizuri kabisa, unasikia umedecide nini? Unatafuta ujinga majibu ya mtu akikujibu kwamba haya tutaangalia mapenzi ya Mungu, ashakubali. Kwa sababu mapenzi ya kwa Mungu ni kwamba mtu huyu hatakaa mwenyewe, atamwacha babaye na mamaye. Kama nimemwacha baba nikaja kukuambia wewe, mapenzi ya Mungu ndo hayo. Eti lijinga liendelea kuulizia jibu langu. Ulishaambiwa mapenzi ya Mungu, jibu gani tena? Acha ujinga. Namba 2, nuru inachoma au kuunguza. Ha! Jesus Christ. Nataka niwafundishe somo la ajabu. Kuna watu wataacha kazi wiki ijayo. Sio wewe, yani utakapoenda kazini nitakufundisha jinsi ya kuwasha mshumaa. Kuna watu watakimbia kazini labda waokoke. Kama hujasema amina, you are a suspect.
Choma, eti wewe ni nuru ya ulimwengu, watu wachomeki. Wewe ni nuru, unakaje na mchawi na anakuwa comfortable? Tukubaliane wote. Where there is light there is flame. And where there is flame there is fire. So lazima tukubaliane kwamba kwenye light pana moto. Kwa mfano, ukienda kwenye barubu ilivyowaka muda wote, ukigusa pale kuna moto. In fact, na baadhi ya barubu zingine unaweza kuungua kabisa. So kwenye light huwa pana produce nini? Heat. Pana joto au pana moto. Sasa wewe, na ndio Biblia inasema usiwe baridi, uwe moto. So light, Biblia inasema wewe ni nuru ya ulimwengu, una moto. Chochote kilicho kinyume na nuru kinaungua. Alafu unakaa na mchawi, unalalamika eti mchawi anatoka nyumba hii anakuja na kunyonyoa nywele. Hivi kweli wewe una Kristo? Mwizo umeenda kuona Kristo kweli? Muulize. Hizi wigi mnazoona nyingi ni nywele zinanyonyolewa. Kwa inabidi wafunike. Kama imenyonyolewa nywele hazikui. Mchawi anakuja kunyonyoa nywele, haungui. Mchawi ananyonyoa nywele, anakushika, haungui. Na una nuru. Mnajua kabisa nuru ya jua ikisogezwa, wanasemaga ikisogezwa tu hapo hata nusu futi tu watu wanaungua duniani. Zile sunrise nusu futi tu watu wanaungua duniani. Alafu unasogelea kabisa mchawi, unasogelea kabisa mchawi, unamsogelea jirani yako, ulikuwa unaishi mita 900, ndio unamsogelea, unapanga naye karibu na bado yuko comfortable. Una shida. Una shida. Waebrania. Waebrania 12:29. Maana Mungu wetu ni moto nini? Ambayo Mungu tumeambiwa Mungu ni nuru. So Mungu ndani ya nuru yake ana produce fire. Na ndio maana alipotokea Wayahudi waliposema tunataka kuona, tunataka kuona, alikuja kama moto. Akasema niangalieni, wakashindwa kumwangalia. So leo tukiwasha mshumaa, ile nuru iliyo ndani mwako, tunakukumbusha kwamba chochote kilicho kinyume na Mungu aliye hai kitaungua. Shout choma! That's why kila mwaka watu tunakuwaga na ibada hii moja. Inaitwa ibada ya nuru. Na mwaka huu imependeza Mungu tuifanye mwezi wa 3. Na hii ni namba ya kinabii. Baada ya kuwasha hii nuru, nitakupa majuma matatu. Utakuwa unakuta vitu vimekufa. Mapaka yamekufa nje. I don't know kama mnajua. Wangapi wanakumbuka inavyotokeaga? Wageni ndo wanatabu, hawajui kinachoendelea. Huwa tukiona ibada ya mshumaa, watu wanaungua hadi watu. Unashangaa mtu anapiga kelele ndani, naungua moto, moto hauonekani. Kumbe nuru ya mshirika wa Meja One. Nataka leo kama unaishi na mshirikina au kwenye biashara na mshirikina, ukirudi Kariakoo, napenda watu ambao wanakuwa they are so practical. Usio unaenda na nuru, chunguza watu wanavyo, utashangaa kujikuna kwake. Hakai kwenye kiti. Nenda ndani, washa tena huo mshumaa. Naongea na watu wasio na imani, nataka niongee na majanti wa imani. Marufuku kukaa na mchawi akawa comfortable. Mwambie mwenzako. Mwambie tena. Mwambie kwa nguvu. Imagine mchawi ameweka mizimu kwenye kibanda chake, ameweka matambiko, amechinja ng'ombe. Huwezi uza. Mama Nyangeta, huwezi kuuza kwa sababu wewe uko kinyume na yale mazindiko. Na wewe nenda na ya kwako, na wewe unayo, ndo nakupa leo haya. Omba katika nitakavyokuelekeza mwishoni. Weka mshumaa wako kui provoke ile nuru ndani mwako. Na nuru ya ng'aa, moja wapo ya kazi king'aa, inaunguza. Mnakumbuka shuhuda nyingi hapa. Na leo ningekuwa na muda tungepita vijana wa mambo ya media, tungekuwa na muda tungepiki baadhi ya testimonies. Ni kwamba hatukuwa na muda huo. Tungepiki baadhi ya testimonies ambao unaona tukiwashaga nuru watu ndani wanashangaa tandu. Mtu aje kuona tandu, tandu zinatoka. Kuna mtu alikuwa auzi hapa, alitoa ushuhuda. Alikuwa dukani kwake auzi. Tukaomba ibada ya nuru. Kazi ya ibada ya nuru nyamje kinachokifanya ni kukuchochea tu ukumbuke kwamba wewe ni nuru. Hiyo ndo kazi yangu. Na ukiona ile nuru ukumbuke, usisahau. Alipopeleka mshumaa na akaomba kwenye duka, Anashangaa kwenye duka vitu vinaanguka kwenye duka pa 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 pa, afu baadaye likatoka kitu kama si kunguru ikatoka ndani na hajawahi kujua. Ndugu zangu, mkipeleka mishumaa, ninachokuomba, naomba uwe makini kufuatilia kinachoendelea. Halafu chukua simu yako, kama Mungu amekubariki na simu, rekodi. Mtakuwa na shuhuda nyingi ndani ya wiki tatu hizi. Wangapi wanaamini? Sema napokea nuru. Sema nuru iwake zaidi. Na nuru iongezwe zaidi. Nuru iongezwe zaidi. Namba tatu. Maajabu mengine ya nuru ni kuleta mng'ao. Na nenda moja kwa moja kwenye kitabu hiki cha Ufunuo 21:23. Kuleta mng'ao. Hebu angalia. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Na taa yake ni nini? Ni mwana kondoo. Pia sema kuna utukufu unaotia nini? Nuru, mwangaza. Neno mwangaza hapa unawakilisha muonekano, kuvutia. Hivi unajua unaweza kuwa na kitu watu wakioni. Unahitaji nuru. Biblia inasema mji ule hauhitaji taa wala jua, ila utukufu wa Mungu huleta nini? Mwangaza. So kwenye mwangaza kuna kitu kinatokea. Hii sitakaa sana. Simple ni kufanya uonekane. Unataka uonekane kati ya walio wengi, unahitaji nuru. Why? Shetani atakupiga na kitu kinaitwa giza. No one will see you. Hakuna atakayeona biashara yako. Hakuna atakayeona bidhaa yako. Hata kanisa likipigwa giza, hakuna mtu analiona. That's why sometimes tunakaa tunasema no, let there be light. Kwa sababu palipo na nuru huwa vitu vinafanyaje? Lakini zaidi nuru inaleta mng'ao. Mng'ao ni ule mvuto. Mwangalie mwenzako, mwambie uso wako. Mwambie mwenzako, wewe sio ugly. Shida una stress. Tell your neighbor, you are not ugly. The problem, you are so stressful. So mng'ao maana yake ni kuleta uso mwangavu. Smile. Nishawafundisha oripanim. Inakuletea ule mng'ao, ndio inaleta mwangaza. Kiasi kila mtu anakuuliza umepata nini leo, wakati hata huna 100, hata 3,000 huna. Ila unafanyaje? Unang'aa. So leo nitakwambia tu rahisi, chukua mshumaa wako weka usoni kwako. Simple. Unashangaa tu, unakushangaa, unakushangaa, unakushangaa. Jua mikosi imeondoka. Mikunyanzi imeondoka. Namba 4 haraka. Haya ni maajabu ya nuru. Nuru inapokuwepo mahali huwa inatangaza mwanzo mpya. Huwa inatangaza nini? Mwanzo mpya au kuinuka. Nazungumza na wote ambao wanafikiri maisha yao yameishia hapo. Tukiwasha nuru, maana yake tumeziambia mbingu, huyu mtu ainuke tena, huyu mtu apokee nguvu mpya. So nitakuonyesha maandiko baadhi ambayo yalipotaja nuru yalimwambia mtu inuka tena. So hatuja hapa, oh, ibada ya nuru, ibada ya nuru. Nachokiwaza mimi kwa waumini wangu wote waliokuja leo, kila aliyekuja leo hapa, hey, that's my prayer. Kama umekuja hapa, aidha umealikwa, umeona kwa njia ya mtandao, utainuka upya kwa nguvu. Utainuka tena. Utainuka tena. Na kama una neema unaangalia kwa njia ya mtandao, na wewe umeshachukua mshumaa wako unajiandaa kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, kokote unapotazama, utainuka. Toketi. La sukata yabaya. Liskupra antakadia dos. Mika 7:8. Ngoja ushangae mambo haya. Mika 7:8 uone kazi ya nuru, maajabu ya nuru hayo. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Huyu mtu aliyeanguka anahitaji nini? Huyu mtu aliyekata tamaa anahitaji nini? Wanaitikia wachache. Anahitaji nini? Nuru. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena, Natosha. Lakini usifurahi juu yangu, adui yangu. Niangukapo mimi nitainuka, japo niko gizani. Bwana ni nini? Meaning, tafsiri nyingine ya kuanguka ni kuwa wapi? Gizani. Now, maana yake ni lazima kufanulie kidogo, wengine Biblia huwa mchambui. Kwa nini kuwa gizani kunafananishwa na kuanguka? Maana yake mtu alijikwaa kwa sababu alikuwa haoni anapoenda. Na kitendo cha nuru kuja, maana yake anza maisha upya. Sifurahi he adui yangu. Ukitaka wimbo imbe vizuri, imba taratibu na tafakari. So, usifurahi jo. Tuimbe taratibu eh? Tena. Aha. Niangukapo mimi nitasimama tena. Giza, Bwana ni nuru yangu, niwezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. So kuna watu wanajua umeishia hapo. Hey, walikuwa wajui lao. Tuna ibada ya nuru somebody. Unaanza biashara upya, unaanza mahusiano mapya, unaendelea mbele, afya yako unainuka tena, kiroho unainuka tena, kihuduma unainuka tena. ECG tunaanza upya, ECG tunaanza upya, taifa la Yesu tunaanza upya, na wewe unaanza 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 upya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh, I receive.
Biashara unaanza upya, kazi yako unaanza upya, maisha yako unaanza upya.
Oh yes. I receive it. Oh yes. I receive. Oh yes. I receive.
Inuka, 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 inuka.
I receive. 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 I receive.
Pray, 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 pray.
Yes, akapaya paya pararoso praanta. Para kapaya soko pere kapararia. So para tele praria. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray. Unainuka tena kwenye hiyo biashara, unainuka tena kwenye hiyo kazi, unainuka tena kwenye hiyo ndoa, unainuka tena. Seprele koya mande vida.
Yes, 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 yes.
Mesoko pararia.
Inuka tena. Pokea nguvu ya kuinuka tena. Nuru inawaka. Nuru yako ndani mwako. Hii amke upya. Nuru ndani yako. Hii inuke upya. Nuru ndani yako. Hii anze upya. Yekuprakatoselabaya. Lesheke pakatayabayo. You are starting again. You are starting afresh. You are rising again. You are rising again. Sister, you are rising again. Brother, you are rising again. Yes, yes, yes.
Right has come. Nuru imekuja kwa ajili ya kuinuka, kwa ajili ya kuinuka tena. Hautakuwa mahali pamoja kama walivyokuwa wanadhania. Walifikiria kwamba utakuwa umeishia pale, biashara imeishia pale. Huo sio wakati wake, ni wakati wa kuinuka. Nuru imekuja, ni wakati wa kuinuka.
Isaya 60, ukiwa umesimama. Ondoka. Neno ondoka ni kiwakilishi cha inuka, kwa sababu Biblia inasema Kiingereza rise. In fact walitafsiri vibaya. Hawakutakiwa kuweka ondoka. Kiswahili watakiwa tafsiri inuka, kwa sababu tafsiri ya rise ni kuinuka. Kwa hiyo itakiwa iandikwe inuka uangaze. Kwa nini uinuke? Kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. So nuru ikija ni watu wainuke. Neno inuka maana yake alikuwa ameanguka huyu, alikuwa amepigwa huyu, alikuwa amekatishwa tamaa huyu, alikuwa ame give up huyu. Nataka nyanyua mikono, sema nainuka tena. Naondoka, nainuka. Sababu ya kuinuka, nuru imekuja, nuru imekuja, nuru imekuja. Asante Bwana kunikumbusha Nuru iliyo ndani mwangu inawaka upya ili niinuke upya. Mahali nilikokata tamaa, mahali nilikokaa, mahali nilikolala, nainuka tena. Somebody pray, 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 pray.
Paraka parara bahasa libra anta meshopreete prada kusa mesuprande kose italiba mesotere baada kataya baradia sopre intele pradiga sufa meshokoteka payapa ripa susa kida bayabala entere presco terebida meshokataya babaradia sepere barada bahasa shetele pradia merata ya mama seketere di anta. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray. Ulipokuwa umekata tamaa kwa sababu ya nuru jioni ya leo, unainuka tena, unasimama tena. Shekarabayabaya reso teleperedia sheprantara prado
Leseke pranta la manto pradia. Shakala babaladia. Ile biashara yolala inainuka tena, ile biashara ilala inainuka tena, ule ujenzi ulikuwa umesimama unainuka tena, ujenzi ambao ulikuwa umesimama unainuka. Nuru imekuja, ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuinuka. Nuru imekujia, ni wakati wa kuinuka, unakwata kwanza tena, ni wakati wa kuendelea na kuendelea na safari na kuendelea na safari. Ile elimu ilikuwa imelala, yale masomo yalikuwa yamekatizwa, sasa nuru imekuja, masomo inaendelea, masomo inaendelea, hakuna kusimama, hakuna kushindwa, hakuna kusimama, masomo yanaendelea. Ile safari iliyokuwa imekufa sasa inaibuka tena.
Weka mikono pamoja, omba, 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 omba kuinuka. Taja mahali ambapo umekwama kiuchumi, kimasomo, kimahusiano, kiundoa, kihuduma, kiroho, kiafya. Wapi ni kama umekaa chini? Wapi ni kama umesema yameisha? Taja maeneo hayo, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Nuru yako imekuja, nuru yako imekuja, nuru yako imekuja, nuru yako imekuja.
Ulikuwa mwaminifu lakini ghafla ukaacha. Nuru imekuja, nuru imekuja, nuru imekuja, nuru imekuja.
Yes. Yes. Yes.
Unaendelea, unaendelea. Maombi yamekuwa yamekufa. Ulikuwa mtu wa kuomba lakini ghafla hakuna kuomba, kuna kuwa na ubaridi. Sasa nuru imekuja, inuka, rise up, rise up.
sekapaya para asopra ida paradia. Omba zaidi ya hapo, chachamaa zaidi ya hapo, mahali ulipokwama.
In Jesus' name. Now.
Amen.
Now, now, now. This is very important. Chukua mshumaa wako now, now. Chukua mshumaa now. Send your light into my soul. In the name of Jesus. Send your light. Send your light. My soul. Huu ni mshumaa wangu umewashwa. I pray in the name of Jesus kwamba Mungu akanitumie kukuhudumia, na ninapowasha hii nuru, kila itakapoenda ikawe nuru, na kila mwenye kiberiti aliyowasha mshumaa, I pray kwa ajili ya mshumaa, kila itakapoenda ikawe nuru. Haya, gawiana nuru haraka haraka haraka. Send your light, send your light, send your light, Jehovah, send your light into my soul. In the name of Jesus. Ah, ah, oh Jehovah, send a light into my soul. In the name of Jesus, light. Oh,
Send your light, Oh Jehovah, send your light into my soul.
oh Jehovah, send a light in the name of Jesus.
Send your light, send your light, send your light, oh Jehovah, send your light into my soul.
Listen to me. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Huu mshumaa nuru yake si lolote. Kwanza ni nuru kidogo mno. Kiasi hiki cha nuru hakitoshi kwangu. Ila nimewasha kunikumbusha kwamba kuna nuru ndani yangu. Na natamka kwa jina la Yesu Kwamba leo nainuka upya. Nataka utamke maneno mpaka nitakapokuambia acha. Sema kwa nguvu, nainuka tena kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Sema amen. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Tena na tena na tena tena. Tena, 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 tena. Tena, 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 tena. Unainuka tena. Kibiashara ulikuwa umekata tamaa, naona ukiinuka tena. Ndoa yako ulisema imeisha, unainuka tena. Hiyo kazi ulisema imeisha, unainuka tena. Hata kama uliangukia mbali, hapo hapo utainuka, hapo hapo utainuka. Kihudumu unainuka, kiroho unainuka, kielimu unainuka, unainuka tena, unaanza upya. Naona ukisafiri tena, ukienda nje ya nchi tena, ukichukua cheo tena, ukiongoza tena, ukitawala tena, ukiinuka upya, ukipokea pesa tena, ukipata faida tena. Sema nainuka tena, nainuka, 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 nainuka tena. Piga. Wow. Mwambie mwenzako, it is done. Thank you. Unaweza kuuzima kwa muda. Sema nimezima mshumaa huu, maana ni nuru ya kielelezo tu, ila ile nuru halisi ndani mwangu bado inawaka. Keti, keti, keti. Tonight utashangaa ukitoka hapa, wale wateja wa zamani wanakuja tena, wale kukimbia wanakutafuta tena. Ni ishara ya kuanza upya, ni ishara ya kuinuka tena. Biblia inasema inuka ili ufanyaje? Uangaze. Kwa nini? Kwa kuwa nuru imefanyaje? Kwa nuru ikija inaleta maajabu gani? Unainuka tena. Biblia inasema hata kama maadui walikuwa wanafurahia, wanachinja na kuku, tumemkomesha, wasifurahi juu yako, maana ulipoanguka utainuka tena. Japo walikuweka gizani, Bwana ni nuru yako. Ay, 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 ay.